Ni Dar es Salaam, jiji lenye wakazi zaidi ya milioni 5, moyo wa uchumi wa Tanzania. Lakini nyuma ya ukuaji huu wa kasi kuna simulizi ya mto mmoja, Mto Msimbazi. Zamani ulikuwa chanzo cha uhai, lakini leo umekuwa kiashirio cha changamoto kubwa za mazingira mjini.
Niko hapa toka mwaka 1969. Mto Msimbazi kwa wakati huo ulikuwa ni mto ambao maji yake ni maji ambayo yalikuwa yanatumika kwa ajili ya kufulia fulia watu. Wakina mama walikuwa wanakuja wanachota maji wanapeleka majumbani, wanakwenda kufulia na kufulia vyombo. Kwa kipindi hicho maji yalikuwa ni safi, hayana shida.
Tulikuwa tunachota maji, tulikuwa tunafua, tulikuwa hatuna matatizo.
Kila siku mamia ya tani ya taka ngumu huzalishwa jijini Dar es Salaam, na sehemu kubwa ya taka hizo huishia kwenye mito. Viwanda navyo vinamwaga maji taka yasiyochujwa. Mto Msimbazi sasa ni hatari badala ya baraka.
Mto Msimbazi zaidi sana unaharibiwa na mataka. Hilo daraja hapo pia maji yanafungwa kwa sababu ya mataka.
Kuna wengine vile vyoo vyao wanavyovijenga wameweka mabomba ambayo yanapitisha maji machafu na kwenda kwenye mifereji hiyo na kuyapeleka mtoni. Viwanda vyote tunavyoviona huku, ina maana maji yao yote yameelekezwa katika mto Msimbazi. Kwa hiyo ina maana kwamba wakati mwingine hata kama umekwenda bila viatu, labda una kidonda, ukikanyaga ile maji ni kwamba kile kidonda kinawasha kweli kweli, utafikiri kama mle ndani sijui kuna sumu.
Matokeo ya uharibifu huu ni magonjwa ya mlipuko kama kipindupindu na homa ya matumbo. Watoto ndio waathirika wakuu. Gharama ya matibabu na kupoteza mali ni kubwa kuliko jamii inavyoweza kustahimili.
Utupaji wa taka mle kwenye mito, kwanza tulivyosema, unatengeneza mazalia. Nzi, mbu, mende, panya, wadudu wengine wanakuwa mazalia, kwa sababu umewapa mazalia na umewapisha kula na kushiba. Kwa hiyo utatengeneza magonjwa mengine ya malaria, mbu ataongezeka kwenye maeneo hayo. Na kibaya zaidi, hii mito inaziba. Inapoziba, unapotokea sasa mvua imekuja kubwa na njia ya kupitisha maji imeziba, yale maji lazima yatafute minzi ya kupita. Ndio hapo inakuja yanapita juu ya daraja lililopo, kama kuna daraja au inabomoa ile miundombinu, kwa sababu tu hayawezi kupita kwa sababu ile mifereji inakuwa imeziba.
Mto Msimbazi leo hii mto umechafuka sana kwa sababu ya watu kukoswa elimu. Mtu anachukua takataka anaenda kutupia kwenye vyanzo vya maji, then mtu hajui mwisho wa siku za kupata kuibuka kwa magonjwa na jamii kuathirika.
Kuna baadhi ya wananchi wetu kama wanaolalamika hizi gharama za shilingi 2000 kulipia kwa mwezi, sema hii gharama ni kubwa. Kwa hiyo wanatafuta urahisi, wanatafuta urahisi kiasi kwamba taka zimezalishwa pale, anajitwisha, anaweka begani, anaenda kutupa eneo ambalo anahisi kwamba halionekani. Ndio hizi taka sasa zinazotoka sasa zinaenda kutupwa kwenye mito. Na hii imekumbana na changamoto, na wanaotupa kwenye ile mito ukifuatilia sio wale ambao wanakaa karibu na ile mito. Inaweza ikachukuliwa Manzese hapa ikaenda kutupwa Tandale, au Tandale akaja kutupa Manzese.
Serikali inalenga kurejesha mto huu kwa kuzuia mafuriko, kuboresha mazingira na kugeuza eneo hili kuwa kitovu cha kijani na biashara. Lakini ikumbukwe kwamba kuokoa Msimbazi si jukumu la serikali pekee.
Unahitaji nguvu za pamoja. Nguvu ya pamoja kutoka serikali kuu, serikali za mitaa, mpaka kwa wananchi moja moja, kwa sababu hizi taka zinazalishwa katika hatua ya awali kabisa ambayo ni kwenye jamii, kwenye kaya, household zinazalisha kiasi cha taka.
Kila mwananchi ana nafasi, kila taasisi ina wajibu, kila mfadhili ana fursa ya kuchangia. Hii siyo hadithi ya maafa pekee, ni nafasi ya kuandika upya mustakabali wa jiji la Dar es Salaam. Mto Msimbazi ni kioo cha Dar es Salaam. Tukiuokoa, tunajilinda sisi na vizazi vijavyo. Wakati wa kuchukua hatua ni sasa. Linda vyanzo vya maji, linda maisha.